Kilichokuleta wewe? Kama hujui kilichokuleta, niambie mimi nikwambie. Nikupe jibu kilichokuleta humu ndani.
Kwa hiyo namtaka mume wangu aje kukusaidia hizo kazi au? Alafu wewe iwe mwanzo na mwisho kunitajia mume wangu. Unanielewa?
Nimekuelewa sana, na pia naomba nikuahidi kwamba nitamtunza, nitamlinda na kusimama kwake kama mzazi.
Asante, lakini neno kama ni neno la mfano wa, nikuombe utoe neno kama. Wewe ndio mzazi wake na mimi ndio mzazi wa Feti. Kwa sasa familia hii tambua kabisa ni baba na mama na yenye watoto wawili.
Asante sana mume wangu Munir, asante kwa kunipenda, na pia asante kwa kumkubali mwanangu kama mwanao.
Nakuelewa, nakuelewa sana, lakini nitaendelea kukuomba. Familia hii itaongozwa na upendo, familia hii itaongozwa na Allah. Na wakati nakwambia neno kama lisiwe. Kwa sasa Kudrat amepata mama, nami nilikuwa nikibaki sana nyumbani kwa sababu yake kumwangalia. Hivyo nami sitokuwa mtu wa nyumbani, nategemea watoto wangu wamepata mama bora, mama wa familia hii.
Usijali mume wangu.
Kudrat kama unavyojua tuliongea mengi, anasoma, lakini kumbukumbu zangu zinaniambia, uliwahi kuniambia Fatuma alifeli darasa la 7. Kwa hiyo kuanzia leo nitaanza kufuatilia shule. Nitahangaika kuweza kumtafutia shule ya aina yoyote, hata ya kulipia, ili mradi aweze kuanza shule, aende shule na mwenzie.
Asante sana Munir, mume wangu. Asante kwa kunionyesha mapenzi ya dhati, mapenzi makubwa. Na Sina hata cha kufanya. Sijui nikulipe nini.
Sitaki malipo yote kwako zaidi ya upendo wako wa dhati kwangu. Lakini pia kubwa na la msingi kubwa ni kupita kwenye misingi bora ya dini. Hilo kwangu itakuwa ni malipo tosha, kwa sababu nitakapoenda huko tunapoelekea sote, Mwenyezi Mungu ataniuliza juu ya wewe nimekutunzaje, familia yangu nimeitunzaje. Kila mmoja ni mchunga na ataulizwa kwa kile alichokichunga.
Inshallah.
Shukrani. Tuendelee na majukumu mengine, nafikiri asubuhi pashakucha.
Kweli mume wangu, Mungu aanze kujiandaa nje.
Inshallah.
Watoto wangu, nimeweka muda mrefu. Watoto wangu, leo nimeona tuongee mawili matatu, si mtanielewa. Watoto wangu, siku zote nyumba nzuri utawaliwa na upendo. Tunatakiwa tupendane watoto wangu. Watoto wangu mtakuwa mpendane kama baba mmoja mama mmoja. Sawa wanangu eh?
Sawa mama.
Feti, umenielewa?
Ndio mama, nimekuelewa. Sisi tunapendana tu, si ndio dada?
Ndiyo mdogo wangu.
Nashukuru sana wanangu kwa kuniambia, kwa kunielewa hivyo, sawa eh? Hata hivyo babako ameenda kutafutia shule na wewe karibia utaanza shule. Vipi hapo mtoto wangu? Kwani mama yako yuko wapi?
Si wewe hapo umekaa hapo mama, mbona unaniuliza?
Sawa mwanangu, sijali. Sijiandae twende sokoni, sawa?
Allahu Akbar. Allahu liman hamida. Allahu liman hamida. Allahu Akbar. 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 Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sahhil lana mimma nuridu wa najina mimma nakhaf min fadlika ya latif, min fadlika latif, min fadlika latif. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wasallam. Alhamdulillah. Mke wangu,
Be mume wangu.
utaratibu huu tunaofanya wa kuswali usiku, naomba ndio wa utaratibu wa maisha yetu katika nyumba hii. Haijalishi niwe nimesafiri ama nimekufa, hakikisha unajiwekea utaratibu wa kuongea na Mungu kila siku ama kila baada ya siku kadhaa usiku, kwa sababu unapokuwa na majambo yako, shida zako, matatizo yako, na ukaamka usiku muda ambao watu wamelala, basi ukiwa na jambo lako la aina yoyote, Mwenyezi Mungu analipokea na anakutimizia. Sijui umenielewa mke wangu.
Mume wangu, kwa nini unapenda kutaja mambo ya kufa lakini?
Mke wangu Samia, kifo haijalishi unakiongelea ama ukiongelei, lakini lazima kifo tunacho tu. Mwenyezi Mungu anatuambia kullu nafsi dhaikatul mauti, kila nafsi lazima itaonja mauti. Haijalishi wewe ni nani, una cheo gani, upoje katika dunia hii. Kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwenda sembuse yangu mimi na wewe. Lakini pia tusisahau Mwenyezi Mungu anasema kullu man alaiha fan, kila jambo lililokuwepo katika ulimwengu, jambo lolote litaangamia.
Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe maisha marefu mume wangu yenye baraka tele.
Amin, amin ya rabbil alamin. Lakini pia atupe mwisho ulio mwema, awajalie wazazi wetu waliokuwa hai maisha marefu, waliotangulia Mwenyezi Mungu awajalie pepo kati ya miongoni mwa pepo zake.
Amin mume wangu.
Pia awajalie watoto wetu ufahamu na wapite njia sahihi ya kumpendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin. Mume wangu, tena basi tukalale. Na imani dua zetu Mwenyezi Mungu amezipokea.
Inshallah, nafikiri ibada ndani ya ibada.
Kudrat, mbona mnalala hivi wanangu? Na kweli msome watoto wangu. Watoto wangu, elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo mnatakiwa watoto wangu mjitahidi, msome. Sawa Kudrat? Feti, umenielewa?
Sawa.
Msome watoto wangu.
Sawa mama, sisi ni vichwa, tutokuangusha.
Sawa mama, sisi tunaenda baadaye.
Nawaamini wanangu. Inshallah. Haya.
Ndugu yangu, toka umeoa huu mwaka sasa unaenda mwaka wa pili, umekuwa tonani, umekuwa adimu kabisa.
Naam.
Kwema?
Ni kweli, ni kweli. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza hata yale majambo yangu, madhila yangu yalikuwa yananisumbua nyuma, sasa hivi sina nayo tena.
Ndio. Mashaallah.
Lakini pia Allah amejalia kheri, nyumba yangu sasa hivi ina amani mno, ina furaha. Kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mashaallah. Jua sisi wanadamu, Mwenyezi Mungu ndio dereva wetu.
Naam.
Kila ambalo sisi linatukuta, basi ujue Mwenyezi Mungu ana shani yake. Anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, haliwi jambo lolote mpaka yeye apange. Kwa chochote kile ambacho kinakutokea linakukuta, basi wa kushukuriwa ni yeye Allah Tabaraka wa Taala. Ehe,
Ni kweli. Na hapa nimejifunza kitu, hatutakiwi kukata tamaa katika rehema zake Allah.
ndio kabisa. Naam,
Kwa nini hatutakiwi kukata tamaa? Kipindi hiki ambacho unasema ulikuwa unioni, kuna kitu ndani yangu kimenitembelea kama neema.
naam. Nini tena?
Unakumbuka nilifukuzwa kazi, kisa bosi wangu aliniambia sitakiwi kuswali kipindi cha kazi, hataki kabisa mambo ya ibada.
Ndio, ndio.
Basi huyo huyo leo huwezi amini, amenipigia simu ananiambia niweze kurudi kazini.
Mashallah.
Nirudi kazini. Nilimuuliza mara mbili mbili, vipi utaniruhusu kuswali? Amekubali. Mbaya zaidi alipoenda, hata kama nitakuwa nampeleka sehemu, nafikiri unajua kazi zangu za udereva namuendesha, hata kama nampeleka sehemu, nikisikia adhana basi nipaki gari pembeni niweze kuswali.
Ndio, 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 ndio. Alhamdulillah.
Ndugu yangu, hongera sana.
Shukrani sana sana sana.
Ndugu yangu, hilo jambo ni jambo zito. Kwanza nikupongeze kwa msimamo wako, na Allah tabaraka wa taala ameujibu msimamo wako.
Ndio.
Ndugu yangu, swala ni jambo zito. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ametuleta sisi duniani kwa makusudio yake.
Naam, naam.
Moja alichotuletea sisi hapa ni kumfanzia ibada yeye, na ibada mama ni ibada ya swala.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anasema awwalu ma yuhasabu alaihi alabdu yawma alqiyamati sala, jambo la kwanza kabisa ambalo mwanadamu atahesabiwa siku ya Kiyama, jambo la kwanza ni swala.
Sallallahu
Katika siku nzito, siku ambayo wanadamu wote tutakuwa tumesimamishwa katika uwanja mmoja, siku hiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwanza atakuwa anaangalia swala zetu moja mmoja, anamwangalia swala yake. Anasema fa in wujidati tamma, pale ambapo tunapoangaliwa swala zetu, yule ambaye atakuta swala yake imetimia, swala yake imekamilika, anasema kubilat wasaira amali, basi na amali zake zote zitakuwa zimekamilika.
kamilika. Allahu akbar.
Sasa leo sisi haya hatuyajui. Utamkuta kijana yuko bize na shughuli zake, dunia imemkamata. Kijana utamkuta mwingine anakwambia kafunga Ramadhani, anashinda kijiweni,
Sawa sawa.
aendi msikitini kusali, anashinda kijiweni, anakwambia anapoza swaumu bwana. Mwingine kwenye drafti, mwingine sijui kwenye bao, kwenye karata, mwingine yuko kwenye mpira. Ndugu yangu, swala ndio kamilishwa kila kitu. Akiwezi kukamilika jambo lolote, haiwezi kukamilika ibada yoyote pasi na ibada ya swala. Kwa ndugu yangu, mimi nikupongoze sana katika hilo, na kupongeza sana sana sana.
Ya swala. Shukrani sana. Nashukuru. Amin.
Naam,
Amin, nashukuru, lakini pia atuongoze sote.
Allahumma amin,
Atuongoze sote kwa sababu tunaishi kwa sababu ya
kwa sababu ya swala.
swala.
Naam,
Mwenyezi Mungu ametujalia kwa sababu ya swala, na Allah atujalie hivyo katika maisha yetu.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Atujalie hivyo katika maisha yetu.
Na si mtume tu, Mwenyezi Mungu mwenyewe tabaraka wa taala anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inaondoa machafu yote. Yaani mtu anaposali swala zake zikakamilika, mtu huyu hawezi kuwa na makando kando. Kwa kukumalizia tu, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa na maswahaba wake akawauliza, hivi inakuwaje ikiwa mmoja wenu nyinyi swahaba zangu akawa katika nyumba yake, mbele ya nyumba yake ukawa umepita mto wa maji, kisha mtu yule akawa anakoga kila siku katika mto ule mara tano, hivi anaweza mtu ule akabaki na uchafu katika mwili wake au akawa na uchafu katika mwili wake? Swahaba wakatingisha kichwa akasema haiwezekani kwamba mtu huyo kila siku awe anaoga mara tano kwa siku, anabaki vipi na uchafu?
Amin.
Mtume akamwambia mfano huu ni sawasawa mtu anayeswali swala tano, mtu huyu hawezi akabaki na uchafu.
Allah.
Kwa hiyo ndugu yangu, katika hili mimi naamini wewe Allah amekuongoza, Allah amekuchagua na Allah azidi kukuzidishia.
Amin, amin ya rabbil alamin.
Naam, akuzidishie kila la kheri.
Amin. Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu wenye faida duniani inshallah.
Allahumma amin, Allahumma amin. Basi inshallah salimia shemeji bwana,
Haya, nafikiri tutawasiliana baadaye la asri.
inshallah
Nitakuwa msikiti wapo hapo nani.
tutakuwa pamoja inshallah.
Basi inshallah. Haya.
Haya ndugu yangu.
No!